Ambao wanaabudu miungu ya masanamu, ana Mungu wa riziki, ana Mungu wa ugonjwa, ana Mungu wa kazi, ana Mungu wa kumlinda. Anajiuliza, mbona na mimi Mungu amenipa mali na mimi naabudu miungu hii? Ni kwa sababu pia ni mitihani Mwenyezi Mungu amemwekea, kwa sababu hauwezi kupima imani ya mtu na kile ako nacho. Hapana, haipimwi namna hivyo. Mungu ndio anaruzuku na anaruzuku, hata mchawi anaruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Hata yule anayeasi namna gani anapata riziki ya Mwenyezi Mungu. Teremka na haya chini.
Inaendelea na kusema, sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema hataki kwa binadamu riziki, wala hataki binadamu amlishe Mwenyezi Mungu. So ukiambiwa muabudu Mwenyezi Mungu, Mungu hataki riziki kwako, wala hahitaji wewe umlishe chochote. Hapana, kwa sababu mtoaji wa riziki ni Allah, ndiye anawapatia binadamu riziki. Anapokuambia umwabudu na ukikataa kumwabudu hapungukiwi na chochote Mwenyezi Mungu. Wewe binadamu ndio utaenda kuadhibiwa. Sasa wewe ukisema sitamwabudu Mwenyezi Mungu, ujue Mwenyezi Mungu hapungukiwi na chochote. Anabaki ni Mwenyezi Mungu na anabaki katika cheo yake. Namna hivyo alivyoumba mbingu na ardhi, anabaki vile vile. Wewe mwanadamu ndio unahitaji kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio unaohitaji mahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unataka akufanyie wepesi kwa mambo yako, unahitaji hili, unamuomba Mwenyezi Mungu. Na ndio naambiwa kila wakati mtegemee Mwenyezi Mungu, usije ukamtegemea mchawi, usije ukategemea miungu mingine isipokuwa Allah. Malizia baba.
Inaendelea na kusema, kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki.
Ehe. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki. Yeye Mwenyezi Mungu ndio huwaruzuku binadamu. Kuna baadhi ya watu wanasema wao wanapata riziki kwa ile elimu walioisoma, kwa sababu ameenda shule, amesoma, anasema basi mimi riziki yangu naipata kwa sababu nina masomo mengi sana. Wangapi waliosoma na hawapati riziki? Wangapi wako duniani? Riziki haupati kwa ujanja wako, riziki unapata kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mtoaji wa riziki. Amekupa hiyo riziki, na hufai kufanya kiburi katika ardhi au kujiona wewe uko mbele sana. Hapana, kuwa mtulivu katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia unaiishi kwa muda mchache. Miaka 150 wale watu walikuwa katika hii ardhi hawako saa hii. Manake saa hii ni ngumu sana upate mtu ako na miaka 160, maanake wameondoka. Na miaka inayokuja 100, ujue hii kizazi chote hatutakuwa katika hii ardhi, itakuwa ni wengine wamekuja. So hii ardhi ni ya muda mchache, sije ukaona ndio umefika kabisa. Miaka 100 hamna mtu utampata katika watu ambao wako saa hii, watakuwa saa tangulia katika haki. Lakini je, unaondoka duniani ukiwa namna gani? Je, ile kazi ulioletwa kuifanya katika ardhi ni gani? Je, Mungu alikuleta ardhi ukule na ukunywe na ulale na uzae peke yake? Hapana, Mungu amekuleta lengo na makusudi upate kumwabudu, umfanyie Mwenyezi Mungu ibada. Ndio lengo na makusudi kwa huyu mwanadamu kuumbwa na kuletwa katika ardhi. Alafu Mungu anatuelezaje? 40 40 Qur'an.
40 40 Al-Karim inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha ni makubwa kubwa na mwenye kuneemesha ni madogo dogo. 40 40.
Safiri.
Naam, inasema hivi, afanye ubaya
Kwanza mwenye 30 30 Qur'an, Sura Rum
30 30
30 Qur'an.
30 30. Al-Karim Suratul Rum inasema, basi uelekeze uso wako kwa dini iliyo sawasawa.
Naam. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwaumba hawa wanadamu, kisha amewapatia mwongozo ambao mwongozo wenyewe unapatikana katika dini. Kwa sababu binadamu wakiachiliwa hivyo, ndio unaona hakuna nchi ambayo hawajaweka sheria. Haiwezi kupatikana nchi watu wanaishi namna wanavyotaka, wamewekewa sheria. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu alipowaumba wanadamu amewawekea sheria, na hii sheria amewaambia iko ndani ya dini, lazima wafuate na wasije wakavuka mipaka yake, kwa sababu kuna ile mipaka Mwenyezi Mungu amewawekea wanadamu. Namna serikali imewawekea watu mipaka, na ukivuka mipaka ya serikali, zile sheria wameweka, basi wanakupeleka gerezani.
Naye Mwenyezi Mungu ukivuka mipaka yake, basi anaenda kukuchoma katika moto wa Jahannam, kwa sababu tayari amekuwekea, kisha akakupa freedom wewe uangalie ufuate au ukatae. Ukikataa basi kuna adhabu yake, ukifuata basi kuna malipo yake. Na Mwenyezi Mungu hadhurumu kiumbe, isipokuwa kiumbe ndicho kinajidhurumu chenyewe. Mungu hawezi kukudhurumu. Anawekea watu wote sheria na sheria yote inakava watu wote. Hakuna mimi nina mali hii sheria iniguswe, hapana. Mungu anawekea watu sheria na anajua udhaifu au viumbe alioumba binadamu, akawekea sheria nyepesi ambao wataifuata, akawekea dini nyepesi ambayo ni dini ya Uislamu, ambayo dini wataifuata bila uzito wowote. Malizia baba.
Inaendelea kusema hapa, inasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Naam. Kwanza hii dini ndio umbile ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu. Naam.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ehe. Ehe. Yaani Uislamu unafikiana barabara na umbo la binadamu. Yaani hata ukiangalia ndani ya Uislamu sheria ambazo Mwenyezi Mungu amewawekea watu haikui ngumu kwa binadamu yoyote kuzifuata, kwa sababu inaendana na maumbile ya binadamu. Kwa mfano, unapoambiwa ukienda haja kubwa au haja ndogo tumia maji, ni kwa sababu ya usafi. Kwa sababu ukitumia karatasi hauwezi kuwa msafi, lazima utumie maji. Na unaona saa hii kwanza unaambiwa kuna corona na watu wakae social distance, at least msikaribiane sana. Corona unaambiwa kile kinachoondoa, unaambiwa kwanza oga na maji yanayotiririka. Na unaona kama Muislamu unaambiwa kila sala ikiwezekana, kama huna udhu unashika udhu, maana yake unanawa mara 5 kwa siku. Na nipata vizuri, so unakuwa msafi. Ukienda haja unatumia maji, unakuwa msafi. Yaani Uislamu unafikiana barabara na umbile la binadamu, hakuna uzito wote. Unapoabudu hakuna duniani ibada utapata nyepesi kama ibada ya Uislamu. Ibada unaingia kwa msikiti, unamaliza dakika 7, unasali, unaondoka, unaenda kazi yako. Duniani hautapata ibada nyepesi kama hiyo Mungu amewekea watu. Katika dini zingine watu wanaingia asubuhi ibada, wanatoka jioni, ndio wanatoka ibada. Mtu ameingia saa 2 ya asubuhi, atatoka saa 8 au saa 9. Yote hiyo anafanya ibada. Lakini angalia Uislamu umefanyiwa wepesi. Unaingia dakika 7 unamaliza, unaenda shughuli zako. Unakuja tena dakika 7. Yani ibada umefanyiwa wepesi, kila kitu Mungu amekufanyia wepesi. Ndio Uislamu. Hakuna, hujafanyiwa uzito wote sehemu yoyote. Mwanadamu akifariki hujawekewa uzito, upeleke sijui mochari uweke ama hapana. Unaambiwa akifariki basi muharakisheni, mwendeni mpeleke mstiri katika sehemu yake. Yani kila kitu katika Uislamu umewekewa wepesi, haujawekewa uzito, kwa sababu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Malizia baba.
Inaendelea na kusema
Naam.
ndilo umbile la mwanadamu, hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Sikiza, hakuna mabadiliko katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika Uislamu hauwezi kusema kuna gender equality, hauwezi kusema ati mwanamke na mwanaume wako sawa, kwa sababu hakuna mabadiliko katika viumbe ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke atabaki mwanamke, mwanaume atabaki mwanaume, na kila mtu amepatiwa, yani amewekewa, yani kila mtu ana kazi yake. Hauwezi kuchukua kazi ya mwanaume ukampa mwanamke, hapana. Na ndio unaona hata wale wanasema mwanamke na mwanaume ni sawa, nashangaa kwa sababu sijaona mwanaume ameenda kujifungua mtoto. So hawako sawa, kila mtu ameumbwa tofauti, na lazima ukubali ndio Mungu ameumba namna hivyo, na umewekwa katika sehemu yako namna Mungu alivyokuweka, unafaa ushukuru. Na ndio unaona vijana wengine nao wanatoboa masikio, mtu anajifananisha na mwanamke. Kwa nini unajifananisha na mwanamke wakati wewe umeumbwa ukiwa kijana? Na kijana naye mwanamke anajifananisha na mwanaume. Unashangaa, mtu ameumbwa namna ulivyoumbwa, shukuru hivyo hivyo. Mungu angependa angekuumba ukiwa mende, au angekuumba ukiwa mbuzi, au angekuumba ukiwa kitu kingine, lakini amekuumba hivyo, shukuru Mwenyezi Mungu. Wacha kuangalia angalia au kukosoa kosoa, hapana. Malizia baba aya.
Inaendelea kusema hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Malizia. Hey. Sikiza, Mungu anakuambia hiyo ndiyo dini iliyo ya haki
lakini watu wengi hawajui.
kabisa. Watu wengi hawajui kama Uislamu ndio dini iliyo ya haki, hawajui. Lakini hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Lau wangekuwa wamejua, basi wangeikimbilia sana, kwa sababu ndio dini iliyo ya haki. Teremka chini baba.
Inaendelea kusema nyenyekeeni kwake na mcheni.
Ehe. Sikiza, mnyenyekee kwa Mwenyezi Mungu na mche Mwenyezi Mungu. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam, alikuwa yeye amezaliwa, lakini babake alikuwa anachonga masanamu, watu wanaabudu yale masanamu, lakini yeye alikuwa na hekima sana, kwa sababu Mungu alimpa elimu kuliko babake. Akawa anaambia babake, wewe unaabudu masanamu, vitu ambao havisikii wala havioni. Lakini babake akawa anakasirika, anamwambia wewe usiponyamaza kuzungumza hayo, mimi nitakupiga na mawe na uondoke hapo uende kabisa. Lakini mwisho alikuja kuwazindua, kuonyesha kile mnachofuata hakifai, ni masanamu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna kitu mwanadamu yoyote amewekwa ya kufanya ibada. Ndio unaona kuna watu wanaabudu sanamu kwa sababu hiyo kitu imewekwa ndani. Maadamu ni binadamu anasikia kuna kitu anafaa kuabudu. Wengine wanamwabudu shetani kwa sababu kuna kitu iko, lakini hawajui kama Uislamu ndio dini ya haki. Watu wengi hawajui, lau wangejua wangekuwa wanafuata. Ndio naambiwa nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na umche Mwenyezi Mungu. Malizia.
Naam, inaendelea kusema nyenyekeeni kwake na mcheni, nasimamisheni sala,
Malizia. Ehe. Na mche Mwenyezi Mungu na msimamishe sala,
wala msiwe katika washirikina.
wala msiwe katika washirikina. Yaani washirikina ni wale watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii dunia wala mbinguni hakuna kitu kilicho exist isipokuwa kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Vitu vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. So ukiabudu jua unamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake alivyoviumba. Ukimwabudu malaika unamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake alivyoviumba. Ukiabudu nabii unamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake alivyoviumba. So kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini watu wengine wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Mungu ameumba mawe, kuna mtu anaabudu mawe, anasema hii ndio Mungu wangu. Na unafaa unasema alhamdulillah kwa ajili wewe ni Muislamu. Sio kutaka kwako, ni neema ya Mwenyezi Mungu, lakini hauwezi kuona kama ni neema maadamu maybe umezaliwa katika Uislamu ukapata ndio hivyo, wewe unaona kitu ya kawaida, lakini ni neema kubwa sana, kwa sababu kuna watu duniani wanaabudu mawe. Mtu akona Mungu wa safari, akona Mungu wa mapenzi, akona Mungu wa mvua. Hii miungu yote iko kando. Akiwa ana matatizo anataka Mungu wa kumlindia pesa, ana Mungu wa kumlindia pesa, tena amemweka hapo. Huyo anaabudiwa wakati pesa inatakana ilindwe. Wewe shukuru, sema alhamdulillah kwa ajili ya neema ya Uislamu. Mungu amekupa neema bure tu hivyo hivyo, unafaa unamshukuru kila wakati. Kuna watu Mungu amewapa dunia lakini hakuwapa neema ya Uislamu. Ni neema kubwa sana. Uko duniani unamwabudu Mwenyezi Mungu, unatarajia tena malipo mbele ya Allah siku ya Kiyama. Qur'ani 5:90 baba. Hebu niwaone Waislamu tuko ngapi hapa? Manake leo time nayo ndogo, ndio tuingie mapema mapema Waislamu. Tuweke chini. Ndugu zetu ambao wamefika Wakristo, mtu anaweza kuwa na swali, tusije tukakaa sana. Naone kwa ishara, tuweke chini. Naonekana Wakristo ndio hivyo. Kaka nikusalimie brother. Kusalimie brother. Salamu ya Mungu. Salamu ya Mungu tu nikusalimie. Njoo na mfuko wako, njoo na mfuko wako. Njoo na mfuko, wala usiogope. Pata kiti hapa, pumzika hapa dakika moja. Pumzika tu dakika moja hapa. Wala usiwe na wasiwasi. Namna hivyo. Maski iko hapo ya bure kwa ajili ya kuzuia corona. Achukua maski bure tu, wala usiwe na wasiwasi kwa ajili Ya kuzuia hii maradhi namna hivyo, unapata maski yako tena safi sana. Haya, namna hivyo. Haya, patie sasa microphone nimsalimie, ake muda nao unakimbia kukimbia.
Ako nayo, ako nayo, ako nayo.
Haya, kakangu wanakuita nani? Mi wananiita Salim, Muislamu
Mimi naitwa Mugabe.
Mogambi. Natu yakuga.
Wega muno.
Asante sana. Mugambi, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mimi niko yote.
Wewe uko Muislamu na uko Mkristo, yani uko yote. Wewe wa kwanza ambao nimepata, wewe ni Muislamu na ni Mkristo, hiyo kali. Yaani mara tano unapatikana msikitini na Sunday unapatikana kanisani na bado unapatikana msikitini hiyo Sunday, kwa sababu Islamu anaswali mpaka Sunday mara tano.
Mimi najua Mungu peke yake.
Oh, wewe unajua Mungu peke yake. Asante sana. Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Labda kuna swali yoyote ambayo unaonanga ikipatana na Waislamu tawauliza. Kwanza ujue lengo liko hapa, hatuko hapa kwa ajili ya kuonyesha sisi ni superior kuliko wewe, hapana. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana, kwa sababu wewe binadamu, mimi binadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja na tunafaa kumwabudu huyo Mungu mmoja. Sasa mimi nashangaa wakati naenda kuabudu na wewe ndugu yangu hauendi. Na nipata vizuri, na ule Mungu ni moja. So njia ya Mungu inafaa kuwa moja, haifai kuwa njia mbili, kwa sababu Mungu ni mmoja na uzima wa milele ni mmoja, mahali tunakoelekea. Na nipata vizuri eh? Na unaona tunakufa kifo moja, wewe unakufa, mimi nakufa. Napata vizuri, na zote tunazikwa kwa mchanga. Pata vizuri, na zote tulizaliwa kutoka kwa tumbo za mama zetu. Na nipata vizuri eh? So sisi wote wanadamu, mbona tuhitirafiane wakati inakuja ni kumwabudu Mwenyezi Mungu? Wakati wewe unasema wewe unajua Mungu yuko na ni mmoja. So je, ungekuwa na swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu? Maana tunakualika katika Uislamu. Tena Uislamu ni free, hakuna membership card. Wewe ni usilimu, usome dini yako, huwe unaabudu msikiti wowote. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, unaenda unaingia pale, unamwabudu Mungu wako, unaelekea, unaendelea na kazi zako. Tunakukaribisha katika Uislamu. Lakini je, uko na swali ungependa kutuuliza?
Kuna mahali nasikia
Ehe.
Muhammad na Yesu.
Kuna mahali unasikianga Muhammad na Yesu, naam.
Sasa kuhusu hivi vitabu mbili,
Kuhusu Qur'an na Biblia, ehe.
Wakristo wanasema Bible ilikuja mbele ya Korani.
Sio Wakristo wanasema, wewe unasema. Si wewe ni mmoja wao. Sema mimi nasema.
Mimi sio
Oh, asante.
Wakristo wanasema ni hapa nasikianga
Naam.
Bible ilikuja mbele ya Korani,
Naam.
lakini ukienda kwa maandiko utakuta Uislamu ilikuwa mbele.
Naam. Kabisa, wakati wa Nabii Adam Uislamu ulikuwa.
Yesu alikuja kufanya nini? Alileta Ukristo ama alileta Uislamu?
Asante sana. Yesu alikuja kufanya nini? Qur'ani 61:6 Qur'ani. Msomaji, Qur'ani 61:6 Qur'ani. Yesu alikuja kuleta nini?
61:6. Ehe, Yesu alikuja kuleta nini?
Sikiza mafundisho ya Yesu na namna message aliyoileta kwa binadamu.
Yesu.
Sikiza habari.
Aha, sikiliza habari ya Qur'ani.
61:6 Qur'ani.
61:6 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Asante, ubarikiwe.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Na wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, alikuwa anazungumza na specific Mayahudi kwa sababu alitumwa kwa Banu Israeli.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Anawaambia, enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwanza alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Mumeru hayuko, Kikuyu hayuko, Mkamba hayuko. Sikiza habari anawapatia.
Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu
Kazi yake alikuwa ni kusadikisha yale yaliyokuwa kabla yake. Maana yake alikuwa anamkubali Ibrahimu na anakubali Uislamu kwa sababu ulikuwa kabla yake, anakubali yote. Sikiza habari katika Taurati.
katika Taurati, katika Zaburi na katika Injili, na kutoa habari njema,
Ehe, naam. Sikiza, na pia Yesu alikuwa anatoa habari njema.
ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Sikiza, anatoa hii habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yake.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Au kumbe Yesu kazi yake alikuja kuambia watu kuna mtume anayekuja nyuma yake, ambaye huyu mtume anaitwa Ahmad au Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kazi Yesu alikuja kuifanya, kutangazia wana wa Israeli kuna mtume anayekuja nyuma yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtume anatumwa kwa ajili ya watu wote, ikiwemo Waisraeli, ikiwemo Wameru.
Nataka urudie tena.
Nataka nirudie tena, eh?
Alituma vitabu ngapi Yesu?
Alitumwa
Message ngapi?
meseji zake nyingi, zile almuhimu sana ni kutoa habari njema, ya kutangaza habari njema. Pili, kutangaza kuna mtume anayekuja nyuma yake, ambaye huyo mtume kwa sababu ndio anahusu dunia nzima, jina lake ni Ahmad au Muhammad, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu na huyo anayekuja pia ni Muislamu. Manabii wote ni Waislamu kwa sababu wanatumwa na Mungu mmoja. Mungu mmoja hawezi tuma manabii wakaja na dini tofauti tofauti, hapana.
Nithibitishie Yesu ni Muislamu.
Nikuthibitishie Yesu ni Muislamu. Asante. Qur'ani 19:16. Sikiza vizuri we.
19:16.
Nikuthibitishie Yesu Muislamu. Sikiza habari
Hapa anauliza maswali mazuri. 19 akasema Mola wangu.
mazuri sana. Naam. 19 Suratu Maryam 16.
16 inasema namtaje Mariamu kitabuni umu
Sikiza Qur'ani, tunaambiwa tumtaje Maryam binti Imran katika hii Qur'ani. Sikiza habari yake eh?
alipojitenga na jamaa zake
Kwanza Mariamu alijitenga na watu wake, akafanyaje?
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mpe microphone. Kumbe Mariamu anajitenga na watu, anaenda kwa msikiti,
Wa msikiti.
na Mariamu ndiye alimzaa nani?
Yesu.
Sikiza, alimzalia wapi? Habari teremka baba hapo.
Inaendelea kusema na akaweka pazia kujikinga nao,
Na akaweka pasia kujikinga na watu katika msikiti. Kama hakujajengwa ukuta, wanawake inawekwa pasia, wanawake wanakuwa pande hii, wanaume pande hii. Teremka baba.
tukampelekea muisha sheria yetu Jibrili.
Sikiza, Mariamu yuko ndani ya msikiti, analetewa message ya kuzaa Yesu ndani ya msikiti, kwa sababu Yesu Muislamu. Lau angekuwa sio Muislamu angeletewa message yake ndani ya msikiti. Mariamu alikuwa akisali ndani ya msikiti, akaletewa message ya kuzaa mtoto ndani ya msikiti, ambaye mtoto huyo ni Yesu. Kwa microphone.
Nimesikia.
Yesu ni Muislamu, ujumbe wake ulikuja ndani ya msikiti.
Jina Islamu na mimi nini?
Jina Islam inamaanisha nini? Mpe huyo Qur'ani 3:65 wewe.
3:65 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naam, nimeipata mwalimu. Inasema hivi
3:64. Jina Uislamu inamaanisha nini? 3:64. Teremka wewe, utaipata.
enyi sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sikiza, tunatafuta jina Uislamu inamaanisha nini? Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara.
Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Teremka, teremka.
Wakikengeuka,
Wakikataa kufuata, semeni, shuhudieni,
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
sisi ni Waislamu. Sasa Uislamu unamaanisha nini? Malizia
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
mpe microphone. Ndio hiyo, Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Islam is total submit to the will of your creator. Ukisikia mtu anasema mimi Muislamu, maana yake anafuata sheria za Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio maana ya Uislamu.
Sheria ni ile 10 Commandment.
Sheria ni nyingi, sio sheria 10 peke yake. Sheria nyingi sana za Mwenyezi Mungu unafuata. Sheria ambayo kwanza hiyo lazima ufuate ni ibada. Ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu, hiyo lazima kwanza ufuate. Na sasa kuna sheria nyingi sana unafaa utekeleze. So Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Uislamu. Kisikia mtu anamwambia mimi Muislamu, maana yake anamaanisha ananyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani inatueleza.
Sina swali lingine.
Kuna swali lingine
Wacha niende kazi za nitakuja kesho.
kabla hujaenda kazi? Mimi na swali moja. Kwa nini na wewe usikuwe Muislamu? Na usajua Uislamu ndio dini ya haki.
Kwanza nataka niulize kwa Bible.
Lazima
Hiyo yote umenisomea kwa Korani. Kesho nitauliza kwa Bible.
Kesho utauliza kwa Bible. Sasa utauliza nani kwa Bible?
Si wewe ndio nitakuuliza.
Mimi unajua sasa mimi nadili na Qur'an.
Kama Yesu itakubali Yesu kwa Bible ni Muislamu. Sawa.
Kabisa. Tumepata Uislamu ni kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Asante. 11:29 kitabu cha Mathayo. Sikiza na Yesu anakuambia Mathayo.
11:29 kitabu
Tulia hapo usikie hiyo. Hebu Waislamu nione kwa ishara ya mikono. Waislamu.
na
Waislamu tuweke chini. Wakristo ambao wamefika kwa mkutano, Wakristo hapa, yani Wakristo wameisha. Ndugu yangu weka pale. Najua sasa leo umepiga kanzu, mzika pale hivyo. Pe kiti huyo hapo.
Msilimu.
Ambao ana ujumbe. Hebu Waislamu nione ana ya mwisho Waislamu. Omba tu hii corona punguke tuingie mashambani. Nake huko ndio imebaki sasa kazi. Peke chini. Kaka nikusalimie brother. Huyo tayari anasema asa elewa kabisa Uislamu ndio haki na ndio njia inafaa kufuatwa. Kaka Muislamu usalimie brother. Salamu za Mungu, tembea tu wala usiwe na wasiwasi. Kaka tu wala hakuna vita, umesikiza vizuri. Njoo baba. Njoo baba, usiwe na wasiwasi wala usiogope, mwanaume aogope wala sikuulizi swali yote. Njoo baba. Wala usiwe na wasiwasi. Mbona una wasiwasi? Karibu. Haya. Sijajua wasiwasi wa nini? Haya. 11:29 baba.
11:29 inasema, jitieni nira yangu,
Naam. Sikiza kaka, Yesu anasema take my yoke, jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu,
Kwanza ujifunze kwa Yesu. Kwa nini?
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Pe microphone. Tumepata Uislamu maanake ni kunyenyekea amri za Mungu, kweli?
Ndio.
Na Yesu naye anasema ni mnyenyekee, maanake ni Muislamu.
Nyenyekee. Muislamu.
Sasa wewe unabaki huko ukifanya nini?
Mitume wote walikuwa Waislamu.
Mitume wote walikuwa Waislamu. 42:13 kama sijakosea baba.
42:13 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha ni makubwa kubwa na mwenye kuneemesha na madogodogo.
Naam. Unajua ukiuliza swali lazima tukujibu kwa ushahidi. Sikiliza habari kama sijakosea baba.
Au ushahidi ndio huu. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Sikiza, tumepewa sheria ya dini ile ile aliyopatiwa Nabii Nuhu. Nuhu alipatiwa Uislamu, takuonyesha hakuna kubadilika, dini ni hiyo hiyo tu moja. Malizia.
na tuliokufunulia wewe
Na tuliokufunulia wewe, maanake wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na tuliowahusia Ibrahimu
Sikiza, na hii Uislamu ndio ilipatiwa Nabii Ibrahimu, na hii Uislamu ndio ilipatiwa Nabii Musa, na hii Uislamu tulia kaka, sikiza vizuri, na hii Uislamu ndio ilipatiwa Yesu.
na Musa na Isa, Yesu yani Isa, kwamba simamisheni dini wala musifarikiane kwayo.
Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane katika dini, maanake ni moja. Mpe microphone.
Anayo
Manabii wote walipatiwa dini moja na ni ya Uislamu.
Sawa.
Na ndio unaona dunia nzima Hakuna kitabu kingine kinatambua dini nyingine isipokuwa dini ya Uislamu.
Kesho tutaongea mambo ya Ibrahim
Asante, usajua kabisa.
kabisa.
Kabla ya kesho Ibrahimu mambo yake tunaongea tu dakika moja. Qurani 3:67. Sikiza mambo ya Ibrahimu. Mbona mambo ya Ibrahimu iko hapo? Hakuna haja ya kesho yasikie mambo ya Ibrahimu.
Sasa 3:67 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo.
3:67 baba. Naam.
Inasema hivi, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Ehe. Wewe sikiza, mambo ya Ibrahimu hatuongei kesho. Leo leo tunaambiwa huyu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo,
lakini alikuwa mwongofu,
tena alikuwa mwongofu, tena mtii, alikuwa ni Muislamu.
mtii.
Huyu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa ni mwongofu, ni Muislamu. So maneno ya Ibrahimu tumemaliza leo. Ibrahimu alikuwa Muislamu, alikuwa na watoto. Watoto wake, mtoto aliyetaka kutolewa sadaka alikuwa ni Ismaili, sio Isaka, kwa sababu Mungu anamwambia umtoe mtoto wa pekee wako wa pekee. Hauwezi kuwa na bibi wawili, bibi mmoja amekuzalia mtoto na mwingine amekuzalia mtoto, ukaambiwa uko na mtoto mmoja wa pekee. Hakuna, uko na watoto wawili. Sasa mtoto aliyekuwa anatoa pekee ni Ismaili kabla ya Isaka hajazaliwa, na ndio ukaona juzi tumechinja. Manake sisi ndio tunamjua Ibrahimu vizuri na tunatekeleza alipofanya. Na huyo mtoto kuna mahali aliwekwa, kuna maji yaliyotoboka yanaitwa maji ya Zamzam. Katika Biblia yametajwa yale maji, lakini hayajatajwa yako wapi. Lakini sisi watu wakienda hija wanachota ile maji ambayo mtoto Ismaili wakati alikuwa ameachwa na mamake, maji ilitoboka pale, kisima cha maji ya Zamzam. Kwa sababu Waislamu wanamjua sana Ibrahimu kwa sababu ni ndugu yao katika Uislamu, ni Muislamu ndugu yao. Kwa microphone. Sasa ni wewe useme umemkataa Ibrahimu kwa kutaka kwako, lakini usajua Ibrahimu Muislamu, useme kabisa nimejua, lakini sitaki kufuata. Wala hatulazimishi mtu katika dini, ni kwa kupenda kwako. Yaani wewe ukiona mimi sifuati, basi hakuna atakayekuuliza.